Viongozi wa Ulaya wamejibu kwa ukali huku wakimkosoa Rais Donald Trump kwa namna alivyomkashifu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huku akimwita dikteta asiye na uchaguzi. Rais Zelensky amesisitiza kwamba ushirikiano kwa ujumla na Marekani ni muhimu kwa Ukraine na amesema anatarajia ujasiri wa Ukraine, Umoja wa Ulaya na mbinu inayotathmini ukweli. Rais Zelensky anatarajiwa kukutana na mjumbe wa Marekani kwa Urusi na Ukraine Keith Kellogg hii leo Alhamis kujadili mzozo unaofukuta kati ya Marekani na Ulaya. Ni naye Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, pamoja naye Kaguta Maulid, mkazi wa jiji la Roma nchini Italia. Rahbi anaanza kuchambua uzito wa matamshi ya Rais Donald Trump.
Ni kauli aliyoitumia sana wakati wa kampeni kuwa bila yeye haya yasingetokea. Hata awamu yake ya kwanza, yeye pia alikuwa sehemu ya usaidizi mkubwa wa Ukraine katika kile ambacho anachokisema kuwa ni uchokozi wa Ukraine kwenda kwa Urusi ndio uliosababisha haya. Lakini nyuma ya uchokozi wa Ukraine kwenda kwa Urusi kulikuwa kuna Marekani ambayo pia hata Trump mwenyewe alishiriki katika kipindi chote. Anasema kuhusu kumaliza vita, anaweza kumaliza mgogoro kati yake yeye na Urusi, lakini hili suala la Ukraine limewagawa sana Ulaya, na umeona kuwa Ulaya wamekuja na tamko jingine kuwa wanafikiria kuongeza usaidizi wa kijeshi wa karibu dola bilioni 6.2 kwa Ukraine ili Ukraine aendelee na vita, kwa sababu Ulaya wanaona maamuzi yote ya Marekani yamekuwa ni kati ya Marekani na Urusi, yamewatenga Ukraine pamoja na washirika wa Ulaya ambao wanahusika moja kwa moja na mgogoro wa Urusi na Ukraine.
Kaguta Maulid, unaizungumziaje hali ilivyo nchini Italy ikizingatiwa kuna tetesi kwamba mataifa ya NATO huenda yakalazimika kutoa msaada kwa Ukraine bila ya Marekani?
Uamuzi huo utakuwa bado ni mgumu, kwa sababu ukizungumza NATO bila kuizungumza Marekani inakuwa NATO haijakamilika. Wapo katika mvutano wa kimaslahi kati ya Marekani na Ulaya, kama ulivyoona Bwana Trump alivyosema kwamba akiingia yeye atamaliza mzozo, na kweli amekushaanza hizo hatua za kumaliza mzozo. Ni kutokana na maslahi ya Marekani. Bwana Trump anaona kwamba vita hii imewagharimu kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho hawajui kuna njia gani ambazo wanaweza wakarudisha hizo gharama zao. Lakini kwa NATO kugawanyika bila Marekani bado kwangu mimi siamini.
Rahbi, ukizingatia maoni ya Maulid, unaona kwa nini Marekani inapendelea kufanya mazungumzo haya bila ya Ukraine yenyewe na mataifa ya NATO?
Unajua, Trump sio mwanasiasa, na Trump mara nyingi mawazo yake yanashindwa kwenda kwenye njia za siasa kama wenzake ambavyo huwa wanafanya, unapita kwenye njia fulani kama unawafumba watu halafu unafika. Sasa Trump hana hizo, anakwenda moja kwa moja kwenye mwelekeo wa kibiashara ambao unaonyesha wazi. Wiki iliyopita kulikuwa kuna malumbano kati ya Trump na Ukraine, hasa Trump akisema kuwa tumetoa kiasi cha dola bilioni 200 ambazo zimekwenda, kwa hiyo watatulipa kwa dola bilioni 500 kuchukua madini muhimu yaliyopo Ukraine. Sasa hili la Ulaya na Ukraine na Marekani ni kama vile Trump anachotaka ni Ulaya na wao wajipatie chochote kutoka kwa Ukraine, kwa sababu unafahamu asili ya vita huwa ni biashara. Sasa wanaona kama vile Trump anataka kuwazunguka achukue chote peke yake na Marekani asahau kuwa na wao pia walichangia, lakini Trump anasema pale kwa sisi tumechangia kikubwa zaidi. Lakini mzozo mwingine Ukraine wanachosema kuwa sisi tulipokea dola bilioni 75 tu na tunajua pesa tuliyokopeshwa ni kama bilioni 175. Ukiangalia pesa nyingi ilibaki Marekani, haikutoka hata kwenda Ukraine, lakini Ukraine wanatakiwa walipe bilioni 500 dola. Kilichopo hivi sasa ni kuwa ni malumbano ya kibiashara. Ulaya wanataka na wao urithi wao ni upi wanachukua, lakini Trump hataki kuwashirikisha. Ukimshirikisha Ukraine tayari umewashirikisha Ulaya, manake wanaingia na wao kwenye meza, kwa hiyo na wao wataanza kudai madai yao, na sisi tunataka hiki na sisi tunataka hiki. Kwa hiyo Trump anachotaka make America great again, ndio anaona hata hawa ni wazunguke, niende nimalize kesi mwenyewe.
Maulid, jinsi hali inavyoendelea, Italia inapaswa kuendelea kufuata sera za NATO kikamilifu ama iwe na msimamo wake wa kipekee kuhusiana na Ukraine?
Italia inatakiwa iwe na msimamo wake peke yake, wakati huo huo ikizingatia mikataba ya NATO na mikataba ya Umoja wa Ulaya, kwa sababu ni vigumu sana kwenda njia tofauti kama bado umo katika Umoja wa Ulaya na umo ndani ya NATO. Wanatakiwa wajitahidi kucheza kisiasa zaidi kulikoni kuangalia maslahi ambayo Ukraine sasa hivi ni kama sahani ya chakula ambayo iko juu ya meza na kila mtu anataka akate upande wake. Ukiangalia kwa makini ni kwamba tayari kila mtu ameshagharimika. Kwa hiyo swala ambalo linatakiwa hapo ni siasa zaidi ya kutumia nguvu.
Kuna uhalisia gani hapo ukizingatia mataifa makubwa kiuchumi ya NATO kama Italia, Ujerumani, Ufaransa yana changamoto lukuki za ndani kisiasa na kiuchumi hasa? Maulid?
Ndio Nchi zote hizo ulizozitaja zina changamoto kubwa za kiuchumi, lakini hili linalotendeka sasa hivi wao pia ni fursa ya kiuchumi, ni fursa ya kujiweka vizuri. Hizi nchi itabidi lazima zisimame katika misimamo anayokwenda nayo Trump, kwa sababu Trump amesimama kibiashara na kuangalia maslahi ya Marekani. Basi nao wanatakiwa waangalie maslahi yao, kuendelea kujihusisha katika vita hii, kuna maslahi gani kwao? Na kiuhalisia ni kwamba wote wapo kibiashara, isipokuwa tu Trump yeye ni mtu ambaye hana kupindapinda, amenyooka katika maslahi yake.
Na Rabi, mtazamo wako?
Ukitazama haya mataifa makubwa wamekuwa na matatizo yao ya ndani, lakini swala la Ukraini Ulaya walilibeba kuwa ni letu sote. Kwa hiyo waliingia kwa pamoja, hata kujitenga nalo ilikuwa haiwezekani. Ni nchi mbili tu nadhani za Ulaya ambazo zilionyesha kukuwa na upinzani na hili swala, ambazo ni Slovakia na Hungary pekee, lakini wengine wote walikuwa wamesimama kwenye njia moja ikiongozwa na Marekani. Kilichotokea hivi sasa ni kitendo tu cha Marekani kuwageuka kwenda njia yake.
Maulidi, upi mustakabali wa mzozo huu, Marekani ikituhumiwa kuegemea zaidi upande wa Urusi badala ya NATO?
Marekani au tuseme Trump anafahamu hasara za kuitenga Urusi kwa sababu ya vikwazo vya uchumi ambavyo wameviweka. Leo tu nimeona kwamba wanakwenda kurudisha masuala ya Visa na Mastercard kwa Urusi. Hii yote ni kutokana na kuchelea hatua ambazo wanaweza wakazichukua Urusi pamoja na washirika wake wa BRICS. Kwa hiyo Trump anaangalia sana maslahi ya Marekani zaidi ya maslahi ya Ulaya, pamoja na kwamba wapo pamoja katika NATO.
Rabi, Rais Putin anasema Rais Volodymyr Zelensky yuko madarakani kinyume cha sheria, maoni ambayo Trump anaonekana kuyaunga mkono akisema kwa nini bado Ukraine hawajafanya uchaguzi tangu mnamo mwaka 2019. Wa Ukraine kwa kura ya maoni wanauamini uongozi wa rais wao. Sasa hali hii itashinikiza Ukraine kufanya Marekani atakavyo?
Hakuna makubaliano ambayo Trump atayaleta mezani kwa Ukraine wayakubali, kwa sababu makubaliano yote yalikuwa yanaenda kutoa ushindi kwa Urusi, na baada ya kuyapinga Zelensky, kwanza wataanza kuhoji uhalali wa yeye kuongoza nchi ambayo ilitakiwa ifanye uchaguzi tangu mwaka jana mwezi wa 5. Wakianza kuhoji hapo, watataka kumwondoa ili waweke mtu ambaye anakubaliana na kila kitu anachokisema, na yametimia sasa, wameshaanza kuhoji uhalali wake wa kuwa hapo. Kinachoonekana katika kipindi hiki, ina uwezekano mkubwa sana kati ya Marekani na Ulaya kupasuka. Wataishi kwenye kipindi kigumu sana kuliko kile cha mwaka 2017-20 cha Trump cha kwanza, kwa sababu mara hii ugomvi wao ni mkubwa sana, na EU ukiwatazama na Ulaya bado wanaonekana wanamuunga mkono Ukraine kwa kiwango kikubwa, na tayari Marekani anaonekana hawaungi mkono, yuko upande wa pili wa Urusi. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mara hii vita ya wazungu ikawa kubwa sana.
Lakini Rahbi, upi mustakabali wa mzozo huu, Marekani ikituhumiwa kuegemea zaidi upande wa Urusi badala ya NATO?
Hakuna mustakbali wowote ambao unaweza ukawaweka kwenye nafasi nzuri. Labda Ukraine awekwe kwenye mazungumzo ashiriki moja kwa moja, kwa sababu Ukraine wanachoamini kuwa hili halitokwisha, kwa sababu tayari nyuma walikuwa na mikataba miwili ya usalama. Hata mkataba wa miaka ya 90 ambao ulisababisha kuondolewa nyuklia ya Ukraine ulikuwa ni mkataba pia ambayo Ukraine alijikinga kwa ajili ya usalama. Sasa Ukraine alichokuwa anataka ni mambo mawili, ima kujiunga na NATO ili apate ulinzi, au aruhusiwe kumiliki nyuklia apate ulinzi. Vitu vyote viwili Urusi havitaki. Ndio maana Marekani anataka atumie ubabe wake, lakini hili linaweza likashindikana kwa sababu EU wataendelea kumuunga mkono Ukraine na Ukraine anaweza kuendelea kubaki kupigana kwenye vita kwa muda, wakati huo wakisubiri Trump akaondoka madarakani na mambo yakaja kubadilika tena ikibidi iwe hivyo.
Naam, huyo ni Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Tanzania, akihitimisha gumzo. Pamoja naye ni Kaguta Maulid, mkazi wa jiji la Roma nchini Italia.